Yes, kwa mara ya kwanza Uncle Shamte amemposti mke wake mkubwa na hii ikazua gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kila mtu akawa anazungumza la kwake kwa kile ambacho huwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Uncle Shamte bana ameamua kukata mzizi wa fitina kumposti mke wake mkubwa. Na mambo alikuwa ni mengi sana kwa kipindi cha nyuma pale ambapo tulimuona kabisa Uncle Shamte alikuwa na mfululizo wa kuwaposti watoto wake ambao alikuwa amewaposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Mambo alikuwa ni mengi kinoma noma, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Wengine walimsifia sana kusema kwamba yes, hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa kuiweka familia yako vizuri kabisa, lakini pia wao pia wapate nafasi ya kusema kwamba yes, baba yetu anatupenda kwa kile ambacho wao wanakifanya baada ya kuwaposti watoto wake kupitia akaunti yake ya Instagram. Wengine wakasema kwamba kitendo cha Uncle Shamte kwa kipindi cha nyuma kuto kuwaonyesha watoto wake inasababishwa vile ambavyo alikuwa anamuogopa sana Mama Dangote. Kwa hiyo labda kipindi kile ambacho alikuwa ameposti watoto wake atakuwa labda alikuwa hana maelewano mazuri na Mama Dangote, ndio maana akaamua kufanya vile. Lakini mwisho wa siku alikuwa ameposti watoto wake, mambo akaenda vizuri kabisa. Lakini kwa upande wa pili lawama zilikuwa ni nyingi sana kwa upande wa Uncle Shamte. Watu walikuwa wanauliza maswali mengi sana, kwa nini Uncle Shamte hakuwahi kumposti mke wake mkubwa, yani mama wa wale watoto ambao alikuwa anawaposti kupitia akaunti ya Instagram. Mwisho wa siku mambo alikuwa ni mengi kinoma noma, lakini pia wakurungwa mbalimbali walikuwa wanatamani sana kumfahamu mama yao wale watoto ama mkwe mkubwa wa kwake Uncle Shamte, na hii ikapelekea kusema kwamba yes, labda kuna time ambayo Uncle Shamte atamposti mke wake mkubwa kabisa, na mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Na hivi bana, hivi sasa Uncle Shamte akaamua kukata mzizi wa fitina kwa kumposti mke wake mkubwa huyu, na mambo yakawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake, na watu wengi sana wakawa wanasema kwamba labda Uncle Shamte amefanya vile kutokana na sasa hivi basi pia atakuwa hana maelewano mazuri na Mama Dangote, ama kuna kitu labda ambacho hakikukaa sawa na Mama Dangote akaamua kufanya vile ambavyo amefanya. Nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana huwaga wanakizungumza kila siku kusema kwamba Uncle Shamte ni mtu ambaye anamtegemea sana Mama Dangote kwenye kuendesha maisha yake. Nazungumzia kwamba jamaa bana kwenye issue ya mitonyo ni mtu fulani hivi ambaye yuko chakali, alafu mwisho wa siku anategemea kile ambacho atakuwa anakipata kwa Mama Dangote ndicho ambacho anakichukua kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Anazungumzia kwamba kulingana kuna hali ya kiuchumi basi yeye kwake imekaa vibaya kinoma noma, anamtegemea Mama Dangote. Lakini pia kuna zile story ambazo Uncle Shamte mwenyewe alikanusha kile ambacho watu wengi sana walikuwa wameweka katika kichwa chao kusema kwamba Uncle Shamte ni mtu ambaye anamtegemea sana Mama Dangote. Uncle Shamte alinyosha maelezo kusema kwamba Mama Dangote ni mtu ambaye anamtegemea yeye Uncle Shamte, na Uncle Shamte yeye mwenyewe akasema kwamba ni mtu ambaye yeye anafanya jitihada nyingi sana kuhakikisha kwamba anatengeneza maisha yake vizuri kabisa na wala hajawahi kutegemea pesa za Mama Dangote, si ndio? Mambo akawa ni mengi kinoma noma, lakini yote 9 10 kuhusiana na huu ujio mpya kabisa wa Uncle Shamte baada ya kumposti huyo mke wake mkubwa na kile ambacho amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram ndo kikawachanganya watu wengi sana kusema kwamba Mr and Mrs. Mambo amekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Vipi, kuna kipi ambacho kinaendelea kati ya Uncle Shamte na yule mwanamke ambaye tumemuona katika picha? Watu wakasema kwamba yes, yule ndo mke mkubwa bwana, na watu wengi sana wakapata nafasi ya kumsifia kusema kwamba ni mwanamke mzuri kinoma noma. Yaani Uncle Shamte watu walikuwa wamemshangaa sana pale ambapo kipindi cha mara ya kwanza alipoanzisha mahusiano na Mama Dangote, lakini kwa sasa hivi kama pongezi zimekuwa ni nyingi sana, watu wanasema kwamba yes, huyo ndo mke mzuri, mbona umemwacha mke mzuri tu afu umekimbilia wa kibibi na nini na nini. Lakini baada ya kuposti hicho, baadaye pia Uncle Shamte akawachanganya watu, akaposti picha ikimwonyesha yuko na Mama Dangote, alafu akaandika kwamba upendo ni matendo, akaandika pia good night. Na hicho ndicho ambacho amekiandika Uncle Shamte. Kwa mpaka sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vimewachanganya wakurungwa mbalimbali. Vipi, kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Uncle Shamte na Mama Dangote, na kipi ambacho kinaendelea kati ya Uncle Shamte pamoja na yule mwanamke ambaye alikuwa amemposti kupitia akaunti yake ya Instagram, si ndio? Bana, hizo hapo ni Daily Dose, nimekuletea update kali za kiburudani nzuri kabisa. I hope umeenjoy vizuri kabisa, lakini cha msingi kabisa ili uendelee kuburudika na kuenjoy vizuri, hakikisha kwamba umesubscribe, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa ambayo itakutaarifu kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube, upate nafasi ya kuburudika na kuenjoy vizuri kabisa, si ndio? Alikwambia naye kaambiwa. So allow me to kukutaarifu hiki ambacho nahitaji kukutaarifu, si ndio? Ni kwamba umeambiwa kwamba usisahau kusubscribe na kulike na kucomment kupitia Kim Media, si ndio? So So make sure unafanya hicho, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa MC Otman Rogers, au sio? Nifuate kupitia akaunti yangu ya Instagram, nifuate kama MC Otman, utanifollow pale, alafu pia tufollow kupitia Kim Media, utakuwa umetisha kidogo mwana, si ndio? Ukiniita daktari wa iyali hujakosea, kwa sababu kila siku nakuletea daily dose kutoka mara tatu, alafu napeana dosi nzuri kabisa kuimarisha afya nzuri pia kiburudani. Itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa sehemu yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Bye bye na kwaheri kwa sasa.